Tumezoea kuona saa 8 mchana usishangae ukapishana na mtu Kariakoo amekula jacket, ana begi, unajiuliza mimi na t-shirt tu hapa, lakini joto naloliona sio kawaida yake. Yule jamaa anajionaje? Alafu unabaki hauna majibu. Lakini yote ni kwa sababu tunashindwa kutofautisha ni muda gani wa kupiga jacket, mapruva, na ni muda gani wa kula t-shirt. Nazungumzia watu wa music, bongo movie pamoja na watu wa fashion. Sawa, sikatai, sawa. Wewe unafuatilia mziki wa nje, unaona wakina Chris Brown wamekula majacket, kina DJ Khaled wamekula mapruva. Ni haki yao kwa sababu nchi yao mara nyingi sana ni nchi ambayo inaongozwa na hali ya hewa ya misimu ya baridi, lakini kwa Tanzania sisi ni joto. Sasa inakuwaje? Mfano tu wewe ambao unatazama Fundi, nikukumbushe kwenye kazi ya ndugu yangu Barnaba, huku nikiwa naendelea kutoa oda ya watu, kazi ya Barnaba ambayo amemshirikisha Mbosso inaitwa Bado. Moja ya kazi Barnaba mwenyewe anasema ilimsumbua kwa sababu ya joto ni ile baada ya kuvalishwa jacket, nguo nyeusi zilikuwa nyingi mule ndani, kwa hiyo ikawa inamletea joto, na walishuti mchana hapa hapa Dar es Salaam. Na hapa nataka kumwambia sawa, umetoka Mbeya Ray Vanny, lakini kuna jamii inakuona huku ambao wanakufuatilia, nao wanashinda na makoti mtaani na wamezaliwa keko, wamezaliwa nini, mambo ya fundi haya mpaka anaangusha vifaa, ila sio mbaya eh? Tuendelee. Naomba hiyo ndugu yangu, naomba hiyo niendelee na mambo yangu. Sawa Ray Vanny, umetokea Mbeya lakini sasa hivi unaishi Dar. Tunataka kuona unaendana na hali ya hewa ya jiji la Dar. Kwa kile ambacho amefanya ndugu yangu, kwa sababu ataniambia oh, fundi mbona kwani Diamond hajamuona? Hapana. Diamond amekula ile koti kwa sababu yuko kwenye bodaboda, na tunafahamu moja ya kanuni za udereva wa bodaboda ni kuzuia kifua kwa sababu ya baridi au upepo. Kwa sababu kuna watu wanashindwa kutofautisha baridi na upepo. Sasa unakuwa kwenye pikipiki unapigwa na upepo. Watu wanajiuliza kwa nini huyu ndugu yetu Amo video zake nyingi anakuwa amekula tu labda waya afu huku juu yuko wazi. Kweli anashuti ndani ya nchi ya Tanzania na ni joto. Kwa hiyo bana, video zake nyingi usijiulize kwa nini yuko kifua wazi, joto. Na ukicheki jamaa kidogo amejenga bodi, hawezi kuhimili dakika 3 dakika 4 kushuti juani huku akiwa na mapruva na majacket. Kwa hili Harmonize anakula 80. Mimi ndo nimeshamaliza hivyo, aliyeleta oda yake kitu kimekamilika hapa, hata akija hakuna kelele. Lakini kwenye hili hebu tuambiane ukweli. Fundi nimezungumza kuhusiana na mavazi kwa wasanii wetu. Sasa lawama tuzipeleke kwa nani? Kwa mastylist ambao wanawavalisha au kwa wasanii? Lakini kuna muda msanii anataka kuvaa kama Chris Brown, yale mapruva, majacket, alafu stylist anamwambia uvae hivi. Kuna kuwa na mbishano. Mimi naacha swali kwenu nyinyi ambao mnaitazama Fundi, lawama tuzipeleke kwa nani?